Mkuu wa upelelezi mkoa wa Mbeya, Inspekta Jasmine, amewataka wazazi na jamii kwa ujumla kufumbua vitendo vya kikatili vinavyojitokeza kila siku. Akizungumza katika mkutano wa hadhara uliofanyika halmashauri ya Chunya, kata ya Matundasi, kijiji cha Itumbi, wenye lengo la kuwapa elimu wananchi juu ya ukatili wa kijinsia na wizi wa kimitandao, Inspekta Jasmine amesisitiza kuwa jukumu la ulinzi na usalama ni jukumu la watu wote katika jamii.
Leo sisi hapa tulivyo, umri tuliofikia, tungeuawa tungefika hapa? Tusingefika. Kwa hiyo jamani, jamii kama jamii, hebu tushirikiane kwa pamoja kuweza kuvumbua hawa watu wanaofanya vitendo hivi vya ukatili dhidi ya watoto wetu, ili ikiwezekana sheria ichukue mkondo wake na hivi vitendo tuvikomeshe kwa pamoja. Ili mimi nitoe rai tu kwa wakina mama, wakina baba, kwa sababu jukumu la ulinzi wa mtoto ni jukumu la kwetu sote, si ndio? Zamani mimi nilikuwa na tunaambiwa zamani sisi wakati tunakuwa, mtoto wa mwenzio ni wako, si ndio? Na ilikuwa ukimkuta mtoto wa mwenzio amefanya kosa, mimi nilikuwa na uwezo wa kumwadhibu ili asije akafanyaje, akarudia tena nini lile kosa. Lakini
Aidha, naye Inspekta wa polisi mkoa wa Mbeya Bi Imakulata Mwalwanda amewaasa wananchi kuacha tamaa ya mali zinazopelekea watu kujiingiza kwenye imani za kishirikina na kupelekea kulawiti na kubaka watoto, ambapo hukumu yake kwa yeyote atakayebainika ni kuozea jela.
Watoto wa kiume wanalawitiwa, watoto wa kike wanabakwa na kulawitiwa. Lakini ukiangalia sababu zinaingizwa imani za kishirikina, kwamba mtu anaambiwa tafuta vitoto vidogo vya kiume, ukishavilawiti wewe mambo yako yataenda sawa. Ukitaka kuuliza mambo yako yataenda sawa, hicho unachokitafuta unataka uwe tajiri, ila huo utajiri uende ukalawiti watoto wa wenzio.
Aidha, Imakulata aliwahasa wanawake kuacha kufananisha maisha ya waume zao na maisha ya wanaume wengine, ambayo huwasababishia wanaume ukatili wa kihisia na kupelekea mawazo potofu. Hivyo wanawake waombee waume zao ili nao wafike pale wanapotamani kufika.
Sana wanafanyiwa huu ukatili kiasi kwamba mtu anaweza akafanya maamuzi mabaya, kwa sababu wanaume siku nyingi wanakuwa na vifua. Anahisi kwamba nikienda polisi nitaonekanaje, au nikienda kwa mtendaji nitaonekanaje? Ni pale ambapo mwanamke anaamua kufananisha maisha yake anayoishi na mume wake na ya mwanaume mwingine. Kauli hizo zinakuwa kwamba si bora baba fulani, cheki anavyohangaika. Yaani wewe ya mwanaume hamna kitu. Mwanaume suruali wewe, mwanaume hujitambui. Kwa hiyo sasa vile vitu wewe unaweza ukaona ni vichache sana, lakini kwa mwanaume vinafanya nini? Vinamuumiza. Kwa hiyo tuangalie pia katika maisha yetu kwamba kila mtu na maisha yake. Kama unaona mume wa mwenzio kafanikiwa, muombee wa kwako naye afanye nini? Afanikiwe.
Aidha, katika mkutano huo naye Consolata Mng'ong'o kutoka ofisi ya kamanda wa polisi mkoa RPC amewaasa bodaboda kujichunga na kuzuia tamaa zao za mwili kwa mabinti wa shule ili kupunguza mimba za utotoni na kukatisha ndoto za mabinti hao.
Lakini pia kwa bodaboda nao waona, kuna wanafunzi ambao wanakuwa wanatoka mashuleni, kwa sababu utakuta wengi, mabinti wengi sana, utakuta mimba zao wanazipata kupitia madereva bodaboda. Hivi mwangalie yule mwanafunzi, kama leo ipo form 1, leo ipo form 2. Ameenda shuleni, wazazi wake wamempeleka kwa lengo la kupata elimu ili na yeye kesho na kesho kutwa awe mtu fulani katika jamii. Wewe leo hii unamharibia maisha kwa ajili tu ya tamaa zako za mwili za muda mfupi sana. Lakini wewe pia una mdogo wako kule nyumbani umemwacha. Yaani mfikirie yule mdogo wako uliomwacha, kama mimi namtendea huyu, sijui ni mtoto wa nani. Lakini kuna mwingine pia atamtendea huyo, atamtendea mdogo wako huyo ambao umemwacha nyumbani ukijua yupo mazingira salama.
Aidha, naye RCO mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Kantimbo aliongeza kuwa waajiri na wamiliki wa machimbo wasiajiri watoto wadogo kufanya kazi ngumu za machimbo na hata kazi za nyumbani, Ambazo zinazidi uwezo wa mtoto kama kuchunga ng'ombe. Aidha, RCO alimwagiza mtendaji wa kata ya Matundasi kung'oa mabango yote ya waganga wa jadi na wapiga ramli ambayo yanahamasisha vijana kujiingiza kwenye tamaa za kutaka mali na kufanya ubakaji na ulawiti kwa watoto wadogo.
Hata hii tunaita kuajiri watoto wadogo, child labor. Hata kwenye shughuli zetu za machimbo huku na nini, shughuli ngumu watoto wanapewa, haifai kabisa, ni kosa kisheria. Tusifanye hayo. Mtoto chini ya miaka 18 anapewa kazi ngumu sana za kubeba mawe, haitakiwi. Na hiyo child labor sio tu aajiriwe na mtu mwingine, hata nyumbani pale kuwapa majukumu mazito watoto haifai. Mtoto anaachiwa achunge ng'ombe. Tulikuwa tunapita kule, tunaenda shoga kule polini, unakutana na binti mdogo hajafika hata miaka 10, anachunga kundi la ng'ombe la mbuzi polini. Tukio katika upelelezi pia tumegundua yanaendana na imani za kishirikina sana. Ukipita hapo utakuta kuna mabango yale yamewekwa, mganga anasema yeye anakusaidia wewe kibiashara, ulete si ndagu ya nini ya kibiashara. Wengine wanasema analeta si nini mvuto wa kimapenzi. Yaani mwanadada mrembo hajaolewa, kwa hiyo unaenda kwa mganga kule eti anakuletea si mvuto wa kimapenzi. Si. Kwa mfano sasa hivi naagiza, nashukuru mtendaji wa kata upo, mkaguzi wa kata upo, haya mabango yote yanayotangaza waganga sijui nini, ng'oeni yote kuanzia sasa hivi, yote yatolewe. Kwanza wengine hata hawako hapo. Mtu yuko Sumbawanga ameweka bango lake pale, kaweka namba ya simu.
Hata hivyo, katika mkutano huo naye Ali Charu ambaye ni askari wa upelelezi wa makosa mtandaoni amewaasa wananchi kutokutoa taarifa zao sahihi kwenye mitandao ya kijamii au kwa mtu yeyote wasiyemfahamu, huku akisisitiza kuwa mwananchi yoyote awe na utaratibu wa kuhakiki namba zake na kuacha kutumia namba zisizo na usajili wake.
Kule. Mfano majina yako unaweza ukakuta kwenye mtandao labda Instagram au Facebook au wapi, inatumwa linki ambayo wewe uifahamu. Sasa ile linki ukiifungua inakutaka ujaze taarifa zako, labda inakwambia umejishindia zawadi, wakati ile zawadi hujawahi kucheza mchezo wowote, ila inakuja pale umejishindia zawadi, ili kupata zawadi yako fungua hii linki. Ukifungua ile linki unakutana na taarifa kwamba jaza majina yako, namba yako ya simu, labda namba yako ya NIDA, wewe ni mkazi wa wapi, unakuta nao unafuata kama wanavyotaka wao. Kufanya hivyo unajiwekea hatari ya wewe kutapeliwa. Tunaelewana? Kwa hiyo usitoe taarifa zako kwa mtu usiyemfahamu. Tusimwamini kila mtu kwenye mtandao, kuna wengine wapo kazini. Tuwe na utaratibu wa kuhakiki namba zetu za simu. Wewe unaweza kuwa unaamini una namba moja, kumbe hauna namba moja, una namba ngapi? 5. Sasa unahakiki vipi namba zako za simu ili ujue una namba ngapi? Kwa sababu tunaamini unapoenda kusajili laini kwa kitambulisho chako cha NIDA, unaweza ukaamini wewe umesajili labda namba moja, lakini kuna watu ambao wamekuwa bado sio waaminifu pia. Sio wote unaenda kusajili wamekuwa ni waaminifu, japo tuna sasa hivi tuna kidogo sasa hivi tumebadilisha utaratibu. Ukisajili laini ya pili ina message inatumwa kwenye ile namba yako ya kwanza kwamba umesajili namba nyingine, lakini zamani ilikuwa hakuna hiyo. Kwa hiyo unaweza kujikuta na laini 5 ambazo wewe usitambui na zinafanya matukio ya uhalifu huko sehemu nyingine. Mwisho wa siku unakuja kuonekana wewe ni mhalifu, wakati kumbe ni uzembe wako tu kutokujiridhisha kwamba una namba ngapi. Kwa hiyo ili
Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.